Saa mina gani hizo? Eh? Dalili ya kuacha Yesu ndio hiyo. Nasema hivi, wale wanataja farasi, wale wanataja magari, wale wanataja majumba, wale wanatarajia silaha za vita zinazoonekana. Lakini sisi, nimesema sisi tuliomo humu ndani na ndugu zetu ambao hawajaja ibada, tutalitaja jina la Bwana. Unakujua ninakokwenda na Injili na unajui naenda wapi, lakini nasema sisi tuliobadilishwa historia, sisi tuliotengwa. Unajua tumetengwa eh? Bado uko hapa duniani lakini umetengwa. Bado uko na wale wale majirani, bado uko kwenye kale kale ka kijiji, bado uko na yule yule mwenyekiti wa mtaa, bado uko na yule yule balozi wa nyumba kumi, lakini pamoja na hayo umetengwa. Haleluya, umetengwa. Nini kinatudhihirisha kuwa tumetengwa? Kinachotudhihirisha kwamba sisi tumetengwa ni pale ambapo wengine wanataja magari na farasi, alafu sisi tunalitaja jina la Bwana. Akija mgonjwa hapa, muite yule anayetaja magari na farasi, mwambie aweke mikono juu yake, uone kama pepo litababaika kwa lolote. Lakini muite mlokole mtoto, hata kama na umri mdogo, mwambie tu alitaje jina la nani? Jina la Yesu, uone kitakachotokea. Ndipo wewe unaonekana ni wa tofauti, kwa kuwa umelibeba jina ambalo likitajwa dunia inatikisika. Nimemwona Mungu katika kulitaja jina la Yesu. Nimemwona Mungu katika kulitia jina la Yesu. Amen. Yaani fika mahali jua kulitumia hili jina. Yaani hata ukizingirwa sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa wapendwa. Bwana inuliwe wapendwa. Yaani wewe ukizingirwa usiseme mamangu we. Jina mama haliokoi. Jina baba haliponyi. Walioko huko nje utasikia baba yangu mzazi, mama yangu aliyenizaa, na mwingine anasema mama yangu aliyelala makanyagio. Wala ulimwengu haustuki, wala pepo halistuki. Sisi tumetengwa, tumepewa akili, tumepewa ufahamu, tumelitambua jina ambalo litatuondolea hizi falme zinazopigana na sisi. Mnajua tuna falme. Falme zingine zimeliandama jina la ukoo. Falme zingine. Na falme zingine zimeliandama kabila. Haleluya.
Amen.
Zamani walikuwa wanasema Iringa ni watu wa kujitundika, si ndio eh? Sio hali ya kawaida. Sio hali ya kawaida, ila ni falme katika ulimwengu wa giza ambayo inamwambia mtu pale wamekudhalilisha sana, chukua kamba. Pale wamekudharau sana, jimalize. Ni falme za giza ambazo Haziondolewi na kidonge, haziondolewi na sindano. Zile falme zinaondolewa kwa jina la Yesu tu. Na ndio maana ile hali saizi mnaona imepungua sana kwenye mkoa wa Iringa. Kwa nini? Walokole tumeongezeka. Tunaikataa ile hali kwa sababu Wahehe ni ndugu zetu. Wahehe tumeoleana, tumeolewa. Kwa Wahehe tuna watoto. Kwa hiyo tunaikamataga ile roho ya kikabila, tunaikamata ile roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaitiisha kwamba wewe ni roho wewe. Unamwambiaje mtu chukua kamba? Unamwambiaje mtu ning'inia pale? Na ni kifo cha mateso. Kuna makabila mengine huko mpaka wachinjane ndio wanasikia raha, si ndio? Kuna kabila liko huko kazi yao kuchinjana, eh? Ile falme, wapendwa wangu, inaondoka kwa maombi tu. Ile roho inaondoka kwa jina la Yesu aishie milele. Haleluya, haleluya. Walisema kabila la Wanyakyusa wanapenda sana kuuza baa, na ni kweli, sio uongo. Kizaa watoto wawili anamwachia mama, anaenda kutafuta kazi ya kuuza baa. Lakini ainuliwe Jehova, kile kiroho nacho jina la Yesu limetusaidia, jina la Yesu limeyeyusha, jina la Yesu limevunja vunja, jina la Yesu limewafanya watu fahamu zifunguke. Watumishi wa Bwana, kwa Yesu hayupo mpumbavu. Kwa Yesu mpumbavu hayupo hata mmoja. Mpumbavu hayupo kwa Yesu, kwa sababu alipoingia Yesu na jina lake alitufungua ufahamu. Amen. Katika mijitu yenye akili ni mijitu inayolitumia jina la Yesu. Ni bonge bonge ya silaha ya kumpiga shetani, hata angesimama awe juu, lakini wewe kafupi huko hivi, litaje tu jina la Yesu, utaona anavyoshuka, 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 anavyoshuka. Haleluya! Wakati wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana. Akasimama mtumishi wa Mungu Petro na Yohana, saa ya kusali saa 9, wanaelekea hekaluni kusali kwa saa ya mapatano saa 9. Walikuwa na kiwete muda mrefu aliyekuwa anakalishwa mlangoni kama pale, alafu mwenye 2000 anamwachia, mwenye 1000 anamwachia, mwenye 200 anamwachia, mwenye 100 anamwachia. Basi yule kiwete jioni ndugu zake wanakuja kumchukua arudi nyumbani, na kupitia ulemavu wake aliwafaidisha hata ndugu. Walikuwa na subirini arudi yule kiwete, atakuja na hela. Yaani kuna watu udhaifu wako kwao ni manufaa. Wanamsubiri kiwete arudi, wakanunue unga, wakanunue nyama nusu, wakanunue na mafuta ya taa. Kiwete arudi, kapewa chochote pale mlangoni. Lakini ashukuriwe Mungu. Mungu najua apendezwi na uwete, na ule uwete alizaliwa nao toka tumboni mwa mamaye. Lengo Mungu alikuwa anataka siku moja aje ajitwalie utukufu. Haleluya. Ilikuwa lengo moja, siku moja Mungu ajitwalie utukufu. Walizoea kumpa hela, na siku hiyo anawaona Petro na Yohana wanakuja, akasema sasa hapa nikae mkao wa kupokea sasa. Kumbe ilikuwa saa ya Bwana kwa yule kiwete. Unajua kuna saa ya Bwana. Wanangu, ni swala la muda tu. Saa ya Bwana ipo.
Saa ya Bwana inakuja. Ilifika saa ya Bwana kwa yule kiwete. Anataraji kupokea fedha na dhahabu, ikawa kinyume chake. Petro Yohana wanamwambia, ndugu yetu, leo hatuna fedha wala dhahabu. Akakunja uso akasema, mnategemea mimi nitaishije sasa? Wakasema, tunakuambia leo hatuna fedha wala dhahabu, kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa jina la Yesu, kiwete, nipe mkono kiwete. Akampa mkono, akasema kwa jina la Yesu, inuka uende ukatafute mwenyewe. Kiwete anatajiwa jina la Yesu. Jina la Yesu linaenda kwenye mifupa, linaumba upya. Linaenda kwenye misuli, linaumba upya. Jina la Yesu linatembea kwenye vifundo, linaimarisha. Jina la Yesu linakwenda kwenye uti wa mgongo, linaimarisha. Linakwenda kwenye nyonga, jina hili hili. Yaani hajakamata dilipu, hajakamata vidonge, amelitamka jina katika ulimwengu wa roho. Roho ya uwete imesikia, ikaanza kuondoka taratibu kwa yule kiwete. Kiwete akainuka bwana. Alipoinuka akawa na mashaka. Baadaye wakamwachilia. Kiwete akajaribu kutembea, akaingia hekaluni. Unajua alibadilisha taratibu za ibada, eh? Alibadilisha taratibu ya ibada, alivuruga ibada, akasema niliyekuwa kiwete jamani natembea, niliyekuwa kiwete natembea, niliyekuwa kiwete pale mlangoni mnaniona natembea, natembea, saa ya Bwana imenijia, na mimi mwenzenu leo natembea, na mimi nitaenda ninakotaka, na mimi nitaingia nyumba ninayotaka, na mimi nitaingia popote, maana natembea. Jina la Yesu laweza kukutendea makubwa leo. Jina la Yesu laweza kuangusha ngome leo. Jina la Yesu ukiliamini, ukiliamini, ukiliamini jina la Yesu, umekuwa kiwete wa mawazo, umekuwa kiwete wa fikra, umekuwa kiwete katika mambo ya rohoni, umekuwa kiwete kwenye mambo ya uchumi, umekuwa kiwete hata watu wanashindwa kukuona kwamba na wewe siku moja utakuwa faida kwao, siku moja utatembea kwa miguu yako. Lakini leo Mungu anasema amechoshwa na kuona uwete wako, amechoshwa. Anataka urukeruke hekaluni leo. Yule kiwete akarukaruka hekaluni, akarukaruka hekaluni, wakasema jamani, huyo naye vipi? Lakini kwa waliokuwa wanamuona wakaungana naye kurukaruka, wakaungana naye kumsifu Mungu. Alimsifu sifa ambayo hakuna mtu alimnyamazisha. Una uwete katika kuimba, una uwete katika kusoma neno, una uwete hutaki kumtumikia Mungu, una uwete katika maeneo mbalimbali, kila kitu wewe, yani akiendi akiendi akiendi. Miguu kwa macho ya nyama unayo, mikono unayo, unatembea, lakini kuna uwete wa kiroho. Kila siku wewe unatamani wenzio wakuinue, kila siku unataka wakuinue, kila siku unataka wakuombee. Lakini kiwete alipewa miguu. Kiwete aliinuka akatembea, akarukaruka, akaenda hata sehemu alikuwa hajawahi kwenda, kwa sababu uwete umeisha. Amelipokea jina la Yesu. Petro anamwambia, ewe kiwete, simama uende. Nami kwa jina Washirika ni viwete muda mrefu. Tuna washirika vifundo vyao havikunjuki. Tuna washirika hawana hatua za kiroho jamani. Tuna washirika hawatembei. Tuna washirika mwaka kwa mwaka yuko pale pale. Leo anakuja Petro na Yohana saa 9, saa ya kusali, anakuja kushika mkono. Mungu hapendezwi na huo mwendo ulio nao. Mungu hapendezwi na hizo hatua ulizo nazo. Mungu hapendezwi na ulokole wa mdomoni usiokuwa usiotembea. Mungu hapendezwi na ulokole ambao hauna matokeo. Yule kiwete baada ya kuinuliwa kila mtu alimuona. Nataka kila mtu Iringa kuone kwamba wewe umeokoka. Nataka mtaani pako wakuone umeokoka. Nataka majirani wakuone umeokoka. Inatosha, umetembea kama kiwete. Jamani, msitafute makanisa kwamba niwe na kanisa la kunizika. Kuna watu wanaingia kanisani apate tu kanisa la kumzika. Sio kusudi la Mungu kukuita. Kusudi la Mungu mtumikie. Kusudi la Mungu kuwe na kuongezeka. Kusudi la Mungu uwe na mabadiliko. Wakija wadogo zako wa kiroho wajifunze kitu kwako uliyetangulia. Hivi wewe uliyetangulia, akiokoka mtu kesho anajifunza nini kwako cha kiroho? Cha kimwili hapa kila mtu anajua, lakini cha kiroho, akizaliwa mtoto wa kiroho kesho, alafu ni kukabidhi kwamba naomba nilelee mtoto wa kiroho, atajifunza nini kwako? Au ndio utamwambia bwana, ibada hatuendagi kila siku, unaenda unapopata nafasi. Hapana! Kumwabudu Mungu hakutegemei nafasi, wanangu. Kumwabudu Mungu hakutegemei nafasi. Tumeumbwa tumwabudu bila kujali mazingira. Tumeumbwa tumwakilishe. Tumeumbwa na kuletwa na kuokolewa ili tumtambulishe Mungu wetu. Eliya ilifika mahali akamtambulisha Mungu. Akasema, jamani, mbona mnanibabaisha? Tumwabudu Mungu wangu, tumwabudu Mungu Baali. Wakasema Mungu Baali ndio mwenye nguvu kwa sababu ana watu wengi. Lakini baadaye Eliya akasema, nimechoka. Twendeni uwanjani. Twendeni uwanjani tukajue Mungu anayestahili kuabudiwa ni yupi. Wakaenda uwanjani. Ndio nakutuma wewe sasa. Nakwambia mwanangu, nenda uwanjani. Kamtambulishe Mungu wetu. Mimi mama yako naenda uwanja huu, wewe nenda uwanja huu. Turudi na bendera ya ushindi. Mara nyingi nawaambia wanangu, kuna siku itapulizwa filimbi. Baba Mungu aliye mbinguni anatutegemea turudi na kombe la ushindi. Yaani sisi sio watu wa kushindwa. Mungu amekuamini. Anataka utakaporudi urudi na kombe la ushindi, wakupokee kwenye uwanja wa wateule, kwamba ndugu yetu tulimtuma akacheze timu ya Yesu, amerudi na kombe. Wapendwa, jiandae kurudi na kombe, jiandae kurudi na ushindi, jiandae kurudi na bendera ya mbinguni inapepea namna hii. Unamwambia Baba, nililala na njaa sikukuacha, Tuangalia tu Mungu anasema, ile timu yangu ile pale inacheza mpira, nimeipa mbinu zote, ametupa nguvu zote, ametupa mikakati ya ushindi yote, akatugerekea na nguvu ya Roho Mtakatifu kwamba wanangu lazima washinde. Ametupa nguvu ambayo shetani hana. Tunashindwaje sasa? Tunafeli wapi? Kuna linguvu Mungu ametupa ambalo shetani hakupewa. Nasema hivi, kuna nguvu Mungu ametupa ambayo shetani hakupewa. Narudia tena, nasema hivi, tumepewa nguvu ambayo shetani hakupewa. Kwa ajili ya nini? Anataka ajulikane yeye ni mwanzo na mwisho. Anataka ajulikane ni Baba. Anataka ajulikane kwamba nguvu yake hayupo awezaye kusimama juu ya nguvu ya Mungu. Akatugerekea ile nguvu. Akasema, wanangu nendeni uwanjani sasa mkapambane. Na kwa sababu ile nguvu iko juu yetu inayotusaidia kuyashinda yale yote ambayo shetani aliyaweka mbele yetu ili tushindwe. Tunaanzaje kushindwa? Tunaanzaje kufeli? Nini kinakusababisha ushindwe? Eti kwa ajili ya kuliweka jina duniani, au kwa ajili ya ujulikane wewe ni nani duniani, au kwa ajili ya kitu gani duniani? Alisema wanangu, ulimwenguni sio kwenu. Narudia tena, narudia tena, alisema hivi Mungu, ulimwenguni sio kwenu, nimewaweka kwa muda ili mnitambulishe kwa ulimwengu, ili muambie wengine mimi ni nani. Sasa muda wa wewe kuambia wengine Mungu ni nani, umegeuka unamsaidia adui. Unasema baba yangu nitaanza naye mwakani. Mwaka huu ni mwaka wa kumtambulisha shetani. Hapana. Mbona tumepewa nguvu ya kushinda? Mbona tumepewa ni nguvu moja? Jamani, Roho Mtakatifu ni bonge la nguvu. Roho Mtakatifu ni bonge la msaada. Roho Mtakatifu akiingia, aliyekuwa kiwete anatembea, aliyekuwa kiziwi anasikia, aliyekuwa kipofu anaona. Inatosha muda uliokaa pale mlangoni, inatosha. Inatosha. Jamani, ule muda wa kukwambia ndugu yangu, mbona huonekani ibada? Ndugu yangu, mbona huji kwenye maombi? Hivi kwenye maombi na kwenye jamani, kwa kubembelezana. Hivi kutafuta ufalme lazima tubembelezane? Kwa kuwa ukipona ni faida yako. Biblia imesema aipendaye nafsi yake ataiangamiza, aichukiaye nafsi yake ataiokoa na moto wa milele. Kwa hiyo kuna mida mingine nafsi yangu natakiwa kuichukia. Ukiniambia lala muda wa ibada, niambie wa nafsi usiniangamize. Eti nafsi nakwambia lala muda wa ibada. Nafsi nakwambia usije kwenye idara ya kina mama. Nafsi nakwambia usije kwenye idara ya vijana. Alafu naisikiliza. Atakaye kuiokoa nafsi lazima iangamize katika ulimwengu huu tulio nao. Aiambie nafsi katika hili hapana. Na atakayeiambia nafsi hapana ni wewe, sio mimi. Yaani kila mtu ajitengenezee kasafina kake, ili parapanda ikifanya pia, unarudi unajidai kwa Mungu.
Unajua kuna watu tutarudi mbinguni kwa Baba na aibu. Yaani hutaweza kumwangalia Mungu hivi kwa sababu ya yale uliyoyaishi duniani. Lakini makanisa ya kiroho hatutaki kuhubiriana habari ya kutubu dhambi ati. Makanisa ya kiroho tunatakiwa tuhubiriane kwamba ndugu yangu vumilia, yuko mlangoni. Ndugu yangu jitie nguvu, yuko mlangoni. Ndugu yangu Yesu yuko mlangoni. Ndugu yangu simama, ndugu yangu. Lakini mambo ya kwamba acha dhambi tena, walokole tena tunaanza kuambiana acha dhambi humu ndani. Yaani humu ndani tuanze kuambiana acha dhambi humu. Tulikemewa tukiwa kule, tumekuja huku tumejitwisha tena. Yaani mizigo tuliacha kule ya dhambi. Hapa sasa tumekuja kukamilishwa, tayari kumsubiri Kristo arudi. Iwe ni kuondoka kwa we peke yako, urudi na kombe. Sijui unanielewa? Ikiwa ni kuondoka wote pamoja, turudi na kombe. Yaani utatandikwa vibaya kurudi bila kombe mbinguni kwa Baba. Nilishindwa kucheza. Ulishindweje? Mbona nimekupa mbinu na mikakati? Mbona nimekuambia ukiona inakuja roho ya kumchukia ndugu yako jua ni adui. Si ndio? Sasa wewe inakuja roho ya kumchukia ndugu yako na kweli umeikumbatia, utarudi na kombe wewe kweli? Haleluya. Wapendwa, haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Nimesema turudi na nini? Kombe la ushindi. Amina. Turudi na kombe. Na ushindi unapatikana kwenye haya ya maisha madogo madogo. Mwenzio amekukwaza, msamehe haraka, unatengeneza kombe. Mwenzio amekuudhi, msamehe haraka, tunarudi na kombe. Mwenzio amesikia amekusema vibaya, unakimbia kwenda kumuuliza, unatengeneza kombe. Yaani ni mambo madogo madogo yanayotutengenezea kombe. Ni mambo madogo madogo. Yaani hadi simu inakutengenezea kombe. Simu ya mkononi inatengeneza kombe. Inatuma message za namna gani? Simu yako inakesha na message za namna gani? Hata kama iliingia message ya kukuvutia sana, atakaye kuiponya nafsi yako ataiangamiza. Ni kweli nafsi itafurahia ile message, lakini Baba mbinguni anasemaje na hiyo message? Nimjibu kwa mara ya mwisho, namjibu kwa mara ya mwisho kabisa. Alafu naendelea na Yesu. Kwa nini unajibu? Unaendelea kufungua lango sasa. Utajibu kwa mara ya mwisho, itakuja nzuri zaidi. Hii sasa ndio najibu kwa mara ya mwisho. We kaka, mimi nimeokoka lakini. Ni watoto wa nini nyinyi? Muifwa. Mama yangu mzazi mnakufa. Sasa naye mchungaji, hivi kweli unaweza ukaishi ukawa peke yako mpaka unasubiri ndoa? Kwa hiyo hiyo ni ndoa sasa. Mbona hujaja nikuombee upate mume? Mimi sijapata mshirika aliyesema mama, mimi niombee nataka mume ili niwe namtumia message. Mbona mjaja? Unataka za kijinga kijinga hizo eh? Na Daudi anawakumbusha, anasema mkate wa kuiba ni mtamu kuliko mkate halali. Sasa endeleeni kuiba. Endeleeni na huo mkate. Sasa una mameseji mabaya, alafu mgonjwa ameanguka na pepo, na wewe unakuja katika jina la Yesu, katika jina, nimesema ni mtumishi wa Mungu. Shetani anaangalia sasa, ona message aliyotuma jana. Shetani unafikiri anaogopa bezi? Kwanza siku hizi mna bezi. Siku hizi mna bezi vijana. Si bezi zimeibiwa na chips. Ambia msile chips. Kidogo tu chips mayai. Bezi hamna siku hizi. Baba zenu walikuwa wanalilia maviazi vitamu limechomwa tu penye moto.
Ana bonge la bezi, akiongea huko ndani hata aliyekuwa nje anarudisha hatua mbili nyuma. Sasa nyie hamna bezi sababu ya mavyakula mnayokula. Niliwakataza labda kwa wageni, ila nilisema mtoto wangu wa kiume nisikukute unakula chipsi. Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ugali dona. Mabinti zangu, acheni chipsi mayai. Kwa nini sasa hivi kila binti akishika ujauzito anajiandaa na operation? Vyakula mnavyokula vimewanyima nguvu. Nawaambia siwatanii. Siku moja nitamsimamisha daktari atufundishe hapa. Yaani vyakula mnavyokula, mimi sio mtaalamu, ila nina mafunuo. Unajua nina mafunuo eh? Kila ninachokiongea, yaani niandikie good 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 good. Kila ninachokiongea. Vyakula wanangu, mmekuwa wavivu. Yaani mtu anaona tabu kununua mahindi ayasafishe akasage dona. Nitajilia chipsi afu jioni kamkate na mayai yale yale aliyokula mchana yasiyo na jogoo, na hayo hayo jioni anakula hayana jogoo. Amesema yeye hataki kula nyanya chungu. Kuleni nyanya chungu. Huu upande huu kuleni nyanya chungu, kuleni bamia, huu upande huu. Kuleni mboga ya majani. Kuna mibinti ya haili kabisa mboga ya majani. He? Mna shida gani nyinyi? Wenzenu tulikuwa tunafungashiwa kiporo cha ugali, ulage njiani unavyoenda shule. Ugali wa baridi na mboga, unaambiwa ukifika pale mtoni mwanangu nawa, kula ugali uendelee na safari ya kwenda shuleni. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo zamani ilikuwa mwanamke atakiwa mfupi anazaa bila operation. Alafu kuna mijitu mijinga upande huu. Sasa mimi sitaki kuuma uchungu, nitazaa kwa operation. Ushindwe kwa jina la Yesu. Unataka utuletee watoto wachache? Operation inahesabu watoto. Mimi nataka watoto 8, unataka uniletee watatu. Ni yatima. Sasa yatima anatamani kuona wanaochikia, basi waniongezee 8. Haleluya! Hadi kwenye uzazi litajeni jina la Bwana. Kwenye kutafuta mchumba taja jina la Bwana. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu, usiniletee kigai cha moto Bwana. Mwanamke mwingine alitakiwa aolewe na askari, kaolewa na mchungaji. Eliasi mwanangu mchungaji, kila kitu tu. Bwana asifiwe mtumishi. Unajua Mungu ni mwingi wa rehema. Ukitumia jina la Yesu utapata mume halali mzuri mzuri. Sio unapata ni mwanaume linaua mpaka huduma. Alikukuta una kihuduma kiko juu, amefika sasa, amejiita yeye ndio kichwa, kila kitu anataka yeye, mpaka mambo ya kiroho anazimisha. Baba, tumefanya hiki, tumtolee Mungu. Wewe na kiasi. Wanafunguana mpaka maandiko. Wanaona mwaka huu hali ilivyo. Alafu nasema fungu la 10 tutoe debe 20. Hapana. Mungu mwenyewe anaona Bwana. Je, ameona wapi sasa? Haleluya! Tukiwa watakatifu alafu tukajua kulitumia jina la Yesu, hapatakuwa na kiwete. Nasema tukiwa watakatifu alafu tukalitumia jina la Yesu, hakuna ngome itasimama mbele yako. Yaani sisi hapa kamji haka tumekuwa tumeshakapindua, ila uwete wa wainjilisti Unajua kila mtu saizi nikimuuliza mwinjilisti yupo, mimi mwalimu. Mimi mwalimu. Basi mwende mkafundishe. Yaani hata kama mwalimu, wale kule mitaani wanahitaji kufundishwa. Nenda ukafundishe. Jamani, naombeni wainjilisti twende tukashuhudie. Mbona Kaikonongo haka kadogo? Kwa nini bado akajageuka kuja kwa Yesu? Ni kwa sababu tu viwete. Ukitoka ibada ni mbio nyumbani. Pasha kakiporo. Umekula unaviringisha, Mungu akikujalia na kasofa, unaviringisha miguu kwenye kasofa, ndio simu kubwa maskini ina bando. Hey! Simu nazo zimekuja kuua huduma. Mnaniunga mkono eh? Simu hizi kubwa zimekuja kuua huduma. Yaani mtu ana uwezo wa kukaa kwenye simu saa 1 mpaka 1:30, lakini sio kwenye Biblia. Niliwaambia msome kitabu cha Mwanzo. Mmemaliza? Lakini ingekuwa kuchati ingekuwa mmeshamaliza. Naomba msome kitabu cha Mwanzo mpaka kiishe. Kina sura 50 tu. Wiki ijayo tunaingia kitabu kingine. Na kulazimisha ili utumie muda wako vizuri. Isipite siku hujasoma Biblia. Isipite siku hujasoma Biblia jamani. Mjitahidi. Jitahidini kuingia kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Mlango ulio mwembamba tunaingia tumejitandaza. Hamjaishi nyinyi milango ya vijijini. Kuna milango kule vijijini, hey, unapita hivi kiubavu bavu hivi. Na penye mpaka huku kwaruze kwaruze ndio uingie ndani. Na mingine ni mifupi. Ukitoka kuchota maji lazima utue kwanza chini, uingie wewe kwanza ndio utoke kuyachukua maji. Lakini nayo inaitwa milango. Haleluya. Tulitumie jina la Yesu wanangu. Ila usilitumie jina la Bwana kama we ni muovu. Kila anayelitaja jina la Bwana aache nini? Uovu mnaujua? Eh? Hapa nani muovu? Nataka nimuombee leo. Leo nataka kuomba na waovu. Waovu mbele. Naongea kama mchungaji. Nani muovu hapa? Ili aache uovu. Unajua kuna mtu mmoja aliuliza swali kwenye Sunday School akasema, dhambi ipi nataka kwenda kwa kuhani na dhambi ipi nataka kuimaliza mwenyewe?
Amen.
Si aliuliza hilo swali? Nikampenda muuliza swali. Unajua nilimpenda eh? Anataka ajue aende lini kwa mchungaji kwa dhambi ipi, asiende kwa mchungaji kwa dhambi ipi. Dhambi zote njoo kwa mchungaji. Zote. We ni muongo, njoo. Una kiburi, njoo. Huhudhurii ibada bila sababu, njoo. Zote hizo ni dhambi. Biblia haijatamka dhambi kubwa. Imesema kila lisilofaa ni dhambi. Nileteeni dhambi zote. Maandiko yamesema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Si ndio eh? Alijua Mungu peke yako huwezi. Kuna dhambi lingine king'ang'anizi. Unasema wiki hili sisemi uongo. Unajitahidi, unajitahidi, umeropoka uongo. Si unaita tukusaidie, si ndio? Sema mchungaji, mimi najikwaa katika uongo. Nisaidie. Kuhani ana neno la maarifa la kumtoa mtu kwenye dimbwi. Kuna shimo lingine mtu akiingia lazima apate msaada. Sijui mnanielewa? Uongo, waongo na wazinzi si wameweka pamoja, sehemu yao ni wapi? Sasa watu wengine wanaona uongo ni dhambi ndogo. Kubwa. Umesema kitu ambacho sio, na Biblia imesema usimshuhudie jirani yako uongo. Nimemwona Mungu katika maisha yangu, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ikawa kumbe uongo. Dhambi zote mnaleta.
Afu mimi kuhani nakupa neno la maarifa, si ndio? Eh? Zote. Oh mama, mi simu yangu siitumiaji vizuri, naonaga tu nimeandika. Lete hiyo mikono niombee. Lete hilo liufahamu tulikomboe. Nikufungue macho uone umetoka wapi, unaenda wapi, uko wapi. Unajua kuna watu mnaona bado mpo eh? Yaani kuna watu akijiangalia tu anaona yeye bado yupo bwana. Naweza nikatengeneza nitakapokuwa na watoto wawili, nitakapokuwa angalau na watoto 6 hivi. Kama pasta amefika mpaka na wajukuu nitafika na mie huko. Unafikaje sasa unamuuzi mwenye miaka yake? Usimuuzi mwenye miaka yake, jitahidi. Haleluya. Wote mnatakiwa mfe zikiwa siku zenu zimetimia. Mungu anasema miaka ya watoto wa wenye haki ni miaka 100. Kuna andiko limetamkwa. Sasa ili tuilinde ile 100, mnakujaga kukumbuka ile umeshatuma message, unasema hey, Mungu wangu napunguza miaka. Limwili usipolisurutisha lina nguvu. Mwili usipousurutisha unakupeleka jehanamu. Huo huo mwili unaouona. Asubuhi umeamka, umeupa chai, umeupa mikate, umeipa chai ya maziwa, umetafuta na nguo nzuri ya kuvaa. Yote hii ilikuwa mwili. Baadaye ukabeba kabibilia ukatoka. Tusipoangalia mwili ndio unampeleka mtu jehanamu. Mwili hautakagi kutubu. Lebe, utatia aibu. Naenda kumwambia lenye yule mchungaji huku juzi alikwambia simama uombee sadaka. Ha. Kwa hiyo kama nilikwambia simame uombee sadaka, nilikwambia wewe ni 100 kwa 100. Mwili. Ebe, mchungaji atashindwa kukutuma mahali. Usiende kumwambia, utamaliza mwenyewe. Linakung'ang'ania, wewe unatunza kacheo. Cheo hakitupeleki mbinguni. Yaani ukilikoroga hata kama ulikuwa askofu, nyenyekea ili uende mbinguni. Hata kama mchungaji, ninyenyekee, nimwambie Bwana mimi ni mwenye dhambi, maana cheo hakinipeleki mbinguni. Haleluya. Hakinipeleki mbinguni. Hakinipeleki. Usitetee cheo ukaangamiza roho. Praise mpo. Tuimbe kidogo alafu tumwambie Mungu tusafishe ili tujue kulitumia jina lako. Mahali pengine panakuwa pagumu, tunashindwa kulitumia jina la Yesu kwa sababu hatujakaa vizuri na mwenye jina lake. Bwana tutakase, atuoshe ili tulitumie vizuri jina lake, liangushe ngome, ngome ya mashaka, ngome ya magonjwa, ngome ya shida za kila namna. Jina la Yesu lipo mpaka leo, linafanya mambo makubwa ajabu. Yaani jina la Yesu linafanya mambo makubwa mpaka leo, halijabadilika. Sisi ndio tumebadilika, sisi ndio tumegeuka, sisi ndio tumekuwa watu wengine, sisi ndio tumekuwa viziwi, hatusikii. Mwambie Mungu, nifungue masikio kuanzia leo, nisikie kila unachoniagiza, nifanye kila unaloniambia nilifanye, kwa jina la Yesu nisaidie Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,